Watazamaji wa KTV TZ Online, taarifa ya kushtusha. Mtu mmoja anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 30 hii leo asubuhi amejitosa baharini katika eneo la kisiwa cha Pungume katikati ya Dar es Salaam na Unguja. Amejirusha kutoka katika boti ya Kilimanjaro 5 iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuja Unguja. Akizungumza na KTV TZ Online, kapteni wa Kilimanjaro 5 zaidi nahodha huyo anaeleza.
Tumeondoka Dar es Salaam kama saa 3 na dakika 35 hivi kuelekea Zanzibar. Kunako majira ya saa 4:30 tukiwa usawa wa kisiwa cha Pungume, tuliona mtu katoka tu ndani akapita kule kwa mbele nje kule, akaenda moja kwa moja akakanyaga, kuna hizi fenda za kuzuia chombo kisijigonge, akakanyaga pale akashika ukingo akajirusha majini. Lakini sasa kusimamisha chombo kile ile kule ule spidi ambayo tulikuwa nayo na nini, kuja kusimama, kugeuka kumfuata kule alipodondokea, tukarudi mpaka kwenye eneo lile kujaribu kuangalia, hatukuona chochote. Tumezunguka pale karibu kwa muda wa dakika 45, tunajaribu kuzunguka kumtafuta pale, hatukuona kitu chochote wala dalili zozote. Kwa macho hatungeweza kumuona kama kitu cheupe ndani ya maji, lakini kulingana na kina ambacho kilikuwa pale kama mita 50 hatukuweza tena kumuona kwa macho.
Sisi kikubwa kama kampuni yetu ya Azam Marine na Kilimanjaro Fast Ferries, kitu tunachokiangalia abiria wakati anapokuja kununua ticket, tunaangalia kitambulisho na tunamwangalia ule abiria mwenyewe individual kwamba vile alivyo. Hatuwezi kumwangalia kisaikolojia kwamba ndani ule abiria nia yake au na kitu ambacho alichokidhamiria. Hivyo ndo vigezo ambavyo tunavyoangalia sisi. Abiria wakati anapokuja, tukigundua kwamba huyo abiria hayuko katika hali nzuri ya kusafiri, kitu cha mwanzo ambacho tunachokifanya, tunawatafuta madaktari ili wathibitishe kwamba huyo abiria kinachozungumzwa na alivyo ni sawa sawa. Tukibaini kwamba yule abiria ana hitilafu yoyote, tunamzuia kusafiri, au tukimuona kwamba tuna uwezo wa kudeal naye tunamchukua, lakini anakuwa katika uangalizi mkubwa wa mabaharia.
Na abiria waliokaa safu moja ya siti na mtu huyo ambaye jina lake halijajulikana mpaka sasa wameeleza jinsi walivyomshuhudia alivyotoka mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, baadaye akawa amejirusha katika bahari.
Jamaa tulikashirika, baada ya kukashirika ikawa hana uchangamfu katika hizo chombo. Tukatupanza hapa tukafika hapo maeneo alipojidondosha hapo. Tulizungumza hapo baina ya kati na kati hapo. Kuhusu nisaidie, nikamwambia nikusaidie kitu gani? Kula au nini? Sasa hapo akanyamaza kimya hapo. Ikawa simuelewi alichokusudia. Au nikupe pesa ukanunue katika hii boti za kwa mna kitu chauzwa, akanyamaza kimya. Kidogo tukamwona akanyanyuka pale tulipo, nikamwambia kanyaga hapa, upite hapa uende nje. Mara ya kwanza hiyo. Mara ya pili akatoka tena. Hapo ndo akatoka kwa spidi kubwa sana mpaka kwenye kujidondosha huko.
Huyu bwana tulikuwa kwenye chombo kimoja, mimi nilikuwa kwenye kiti cha mwanzo, mwenzangu mmoja akawa kwenye kiti cha pili, yeye huyu jamaa alikuwa kwenye sehemu ya tatu. Baada ya kukaa kiti cha mwanzo, akaulizana na yule mwenzangu, yuko jamaa anaitwa Ali Saleh, akamwambia vipi, nisaidie. Akamuuliza Ali Saleh, nikusaidie nini? Yule jamaa alinyamaza kimya na alijinamia kichwa chake akakiweka hivi. Pale aliondoka kwa spidi kali, akenda mbele na kujitupa kwenye bahari.
Watazamaji wa KTV TZ Online, moja kati ya taarifa kushtusha. Ili uweze kupata matukio mbalimbali, taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.